Uhali gani mtazamaji, karibu sana katika siku nyingine ambapo tunakutana hapa katika dakika 30 za Campus Air kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kukutana na vijana wa Kiadventista kutoka ngazi ya shule ya msingi, sekondari, lakini pia tunakutana na vijana katika ngazi ya vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu. Pamoja nao hatuwaachi makundi ya watu wachache, lakini pia mtu mmoja mmoja, ili mradi tu ni vijana wa Kiadventista na wametoa muda wao wa thamani wa ziada kando ya shughuli kubwa iliyowapeleka vyuoni kule au mashuleni, ambao ni kusoma, kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Mimi ni Spora Mseli, ninakualika uwe pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Leo tutaanzia kule Bupandagila Sekondari ambapo tutasikiliza wimbo unaoitwa Ushindi Hatimaye.
Pembezoni mwa birika la uponyaji Bethesda, palikuwa na mtu mmoja mgonjwa sana, amepooza.
Alisubiri kwa miaka 38, ndipo Sabato moja Yesu Kristo akamponya mtu huyu.
Alisubiri,
Alisubiri kwa miaka
ndipo Sabato.
38, ndipo Sabato moja Yesu Kristo akamponya mtu huyu.
Inuka mwanangu,
Inuka mwanangu,
ubebe.
ubebe godoro lako, inuka uende ukapumzike nyumbani
Inuka nenda, kwa muda mrefu
kwa muda mrefu.
umeteswa,
Gonjwa hili limekutesa we, leo ndio mwisho, kapumzike.
leo ndiyo mwisho. Inuka, inuka mwanangu,
Inuka mwanangu,
beba.
ubebe godoro lako,
Inuka uende,
inuka uende ukapumzike nyumbani
kwa muda mrefu
kwa muda mrefu.
gonjwa.
Gonjwa hili limekutesa we, leo ndio mwisho, kapumzike.
Shetani amekutesa, kakusonga songa na dhambi, magonjwa na shida na dhiki ya kusumbua, wahangaika. Umesubiri kwa miaka mingi bila kupata msaada, twakutangazia uhuru wako ndugu, leo njoo kwa Yesu.
Umesubiri,
Umesubiri kwa miaka mingi bila kupata msaada, twakutangazia uhuru wako ndugu, leo njoo kwa Yesu.
njoo kwake Yesu
Njoo kwake Yesu
ili upate,
ili upate uponyaji, msamaha wa dhambi, maana Yesu ni wa rehema, hakuna mwingine awezaye kukuokoa wewe, ni Yesu pekee awezaye.
hakuna mwingine, ni Yesu. Njoo kwake Yesu,
Njoo kwake Yesu ili upate uponyaji, msamaha wa dhambi, maana Yesu ni wa rehema, hakuna mwingine awezaye kukuokoa wewe, ni Yesu pekee awezaye.
msamaha wa dhambi, hakuna mwingine, ni Yesu.
Na mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na wimbo huo kutoka kwa vijana hao kutoka Bupandagila, na tunazidi kusonga mbele katika Campus Air, na hivi sasa tunapata nafasi ya kusikiliza nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wa kwanza ni kutoka kwa Tumaini Kwaya, hii kwaya ambayo iko ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Inakuja na wimbo unaoitwa Milele. Lakini baada hapo tutapata nafasi ya kusikiliza wimbo unaoitwa Tumekombolewa, ni kutoka kwa TUCASA Bugando. Karibu sana, uendelee kubarikiwa.
Milele tutaimba, milele tutasifu, kwa kuwa wewe ni mwema. Milele tutakuimbia kwa furaha na kwa heshima, utukuzwe Mungu wetu, utukuzwe Mungu wetu. Milele tutaimba, milele tutasifu, kwa kuwa wewe ni mwema. Milele tutakuimbia kwa furaha na kwa heshima, utukuzwe Mungu wetu, utukuzwe Mungu wetu. Kila goti litapigwa mbele zake Mungu wetu mtukufu, na ndimi zote, kila kabila, lugha hata jamaa, watakiri wakimsifu Mungu kwa ushindi mkuu. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, Mbele zake Mungu wetu mtukufu, na ndimi zote kila kabila, lugha hata jamaa, watakiri wakimsifu Mungu kwa ushindi mkuu. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Watakatifu ndani ya mji mtakatifu watatawala pamoja naye Mwokozi. Hakuna kifo, hofu, magonjwa, njaa, majanga, hakuna tena, ni furaha siku zote. Yeah. Haleluya, amen. Watakatifu ndani ya mji mtakatifu watatawala pamoja naye Mwokozi. Hakuna kifo, hofu, magonjwa, njaa, majanga, hakuna tena, ni furaha siku zote. Yeah. Haleluya, amen. Kila goti litapigwa mbele zake Mungu wetu mtukufu, na ndimi zote kila kabila, lugha hata jamaa, watakiri wakimsifu Mungu kwa ushindi mkuu. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Kila goti litapigwa mbele zake Mungu wetu mtukufu, na ndimi zote kila kabila, lugha hata jamaa, watakiri wakimsifu Mungu kwa ushindi mkuu. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Kila goti litapigwa mbele zake Mungu wetu mtukufu, na ndimi zote kila kabila, lugha hata jamaa, watakiri wakimsifu Mungu kwa ushindi mkuu. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Milele zote tutaimba sifa kwake Mungu wetu, ni Alfa Omega, milele amina na uje. Ni Alfa Omega, milele amina na uje. Ni Alfa Omega, milele amina na uje. Ni Alfa Omega, milele Tumekombolewa naye Yesu ili tuifanye kazi. Watu wanafia dhambini, yatubidi tuwaokoe, kwani muda nao umekwisha. Tumekombolewa naye Yesu ili tuifanye kazi. Watu wanafia dhambini, yatubidi tuwaokoe, kwani muda nao umekwisha. Ondoka, nenda, angaza kote, mataifa wamtambue, kwa kila lugha, taifa na jamaa, wamjue Yesu Mwokozi wetu, wamjue Yesu Mwokozi wetu. Ondoka, nenda, angaza kote, mataifa wamtambue, kwa kila lugha, taifa na jamaa, wamjue Yesu Mwokozi wetu, wamjue Yesu Mwokozi wetu. Bwana katupatia zawadi ya karama tuzitumie. Je, ya kwako waitumiaje kuhubiri Injili yake ili watu wamwone Mwokozi? Bwana katupatia zawadi ya karama tuzitumie. Je, ya kwako waitumiaje kuhubiri Injili yake ili watu wamwone Mwokozi? Ondoka, nenda, angaza kote, mataifa wamtambue, kwa kila lugha, taifa na jamaa, wamjue Yesu Mwokozi wetu, wamjue Yesu Mwokozi wetu. Ondoka, nenda, angaza kote, mataifa wamtambue, kwa kila lugha, taifa na jamaa, wamjue Yesu Mwokozi wetu, wamjue Yesu Mwokozi wetu. Ondoka, nenda, angaza kote, mataifa wamtambue, kwa kila lugha, taifa na jamaa, wamjue Yesu Mwokozi wetu, wamjue Yesu Mwokozi wetu.
Mtazamaji, nina imani kwamba umebarikiwa na mfululizo wa nyimbo hizo na tunazidi kusonga mbele katika Campus Air. Hivi sasa tutapata nafasi ya kuwasikia AGM Singers, ni waimbaji hawa kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Nao hawa wanakuja na wimbo unaosema Sabato.
Naam, tunaelekea mwisho wa kipindi kwa siku ya leo. Ninaamini umekuwa na mfululizo wa kubarikiwa. Tulipoanza na vijana kutoka Bupandagila, lakini tukasikiliza Tumaini Udom kwaya, lakini pia tukasikiliza pia vijana kutoka TUCASA Bugando, na tukaelekea kule pia AGM Singers kwa wanafunzi walioko katika chuo kikuu cha Arusha, na hivi sasa tunaelekea ukingoni na Mkwawa TUCASA. Hawa wanatuacha na wimbo unaosema Mkubali Yesu. Na mimi niseme sina la ziada. Panapo majaliwa tuonane tena juma lijalo, siku na wakati kama huu. Ninaamini umebarikiwa sana na ninasema asante kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU.
Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa.
Katika shida na tabu yako, yeye yu karibu, sikio lake sio zito, asisikie. Sikio lake sio zito, asisikie.
Kwa kuwa mambo ya kwanza nayo yamepita.
Katika shida na tabu yako, yeye yu karibu, sikio lake sio zito, asisikie. Sikio lake sio zito, asisikie.
Mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako mpendwa.
Katika shida na tabu yako, yeye yu karibu, sikio lake sio zito, asisikie. Sikio lake sio zito, asisikie.
Kwa kuwa mambo ya kwanza nayo yamepita.
Katika shida na tabu yako, yeye yu karibu, sikio lake sio zito, asisikie. Sikio lake sio zito, asisikie. Je, kuna jambo asiloweza Bwana? Sikio lake si zito, asiweze kusikia. Atatenda kwa wakati wake, ahadi zake Bwana ni za kweli.
Asiloweza Bwana? Sikio lake si zito, asiweze kusikia. Atatenda kwa wakati wake. Ahadi zake Bwana ni za kweli.
Akawaongoza jangwani, akamwangusha Farao na jeshi lake.
Israeli jangwani, akamwangusha Farao na jeshi lake. Mkono wake Bwana hautapungua kwetu, sikio lake Bwana si zito.
Wake Bwana hautapungua kwetu, lake si zito.
Akawaongoza Israeli jangwani, akamwangusha Farao na jeshi lake.
Akawaongoza Israeli jangwani, angusha Farao na jeshi lake.
Mkono wake Bwana hautapungua kwetu, sikio lake Bwana si zito.
Wake Bwana hautapungua kwetu, lake si zito.
Je, kuna jambo asiloweza Bwana? Sikio lake si zito, asiweze kusikia. Atatenda kwa wakati wake. Ahadi zake Bwana ni za kweli. Je, kuna jambo asiloweza Bwana? Sikio lake si zito, asiweze kusikia. Atatenda kwa wakati wake. Ahadi zake Bwana ni za kweli. Je, kuna jambo asiloweza Bwana? Sikio lake si zito, asiweze kusikia. Atatenda kwa wakati wake. Ahadi zake Bwana ni za kweli. Je, kuna jambo asiloweza Bwana? Sikio lake si zito, asiweze kusikia. Atatenda kwa wakati wake. Ahadi zake Bwana ni za kweli. Tumekombolewa naye Yesu ili tuifanye kazi. Watu wanafia dhambini, yatubidi tuwaokoe, kwani muda nao umekwisha. Tumekombolewa naye Yesu ili tuifanye kazi. Watu wanafia dhambini, yatubidi tuwaokoe, kwani muda nao